Ili swali naomba watu karibia watu wote hapa msikilize na muelewe. Tunakuwaga, unajua sisi watu wa hip hop sisi ni watu ambao tunafichaga sana kauli zetu. Ukiona kauli anaitoa mtu wa hip hop ichunguze ndani mara mbili. Wewe umeniambia Roma anaacha muziki. Mimi naweza nikakuuliza wewe umeona wapi?
Kwenye statement yake ameandika Instagram.
Ameandika kwamba anaacha muziki au ameandika hii ni nyimbo yake ya mwisho?
Hii ametoa ngoma na hii ndio ngoma yake ya mwisho tokea aanze, yani kuanzia alipoanza muziki.
Ya mwisho. Wewe unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi yuko Marekani. Au unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi Stamina ndo amepata mtoto. Inaweza kuwa ngoma yake ya mwisho Ivani kakuwa na miaka yake ile. Inaweza ikawa ngoma yake ya mwisho mtoto wake Eve sasa hivi anaanza shule. Neno ngoma ya mwisho sio kuacha. Mimi kama mimi sina taarifa hiyo kwangu mimi, ila na taarifa tu ya kuwa Roma ile ni ngoma yake ya mwisho ya kipindi chote alichokuhudumia. Kwa hiyo mambo mengine, kwa nini ya mwisho, mimi nimekutajia machache. Kwa nini ya mwisho nyinyi waandishi? Hiyo ni homework. Pambaneni na Roma, waambieni kwa nini ile ni nyimbo ya mwisho. Lakini mimi sina taarifa, mimi kama mimi sina taarifa ya Roma kuacha muziki, na ningekuwa nayo ningekuthibitishia hapa hapa. Lakini mimi nimuelewa. Kwa hiyo nilivyoona statement, I hope watu wengi walielewa, lakini watu wengi hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo kauli inasema ni nyimbo yake ya mwisho, ila sio kaacha muziki wala hutomsikia tena. Tukirudi kwenye, imekuwa kama bahati bwana. Jana tumekuwa nominated bwana. Ni kitu kikubwa kwetu na ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama una mashaka na Rostam basi utapata kusikia taarifa maalum ya Rostam kuvunjika au haipo tena. Hiyo itakuwa ni maalum sasa. Ukiona hujasikia basi ujue hicho kitu hakipo na mipango yetu sisi inaendelea kama kawaida.